Inafika wakati unaona mwanamke amekuwa too cold kwa bed, ukimgusa hana haja, hata akikupatia hana shughuli, yani amekuwekea tu hapo kama mgomba wa ndizi, we ung'ang'ane nayo upige utamu wako utoke. Lakini ukimwangalia, yani she does not participate the way she used to participate before. Hakupi styles, kuma usikii ikiwa tamu, haifanyi ikakuwa tight, hayuko wet vile alikuwako before. Hatoi sauti, hakubani, hakushiki poa, hakudari, hakunyonyi vile alikuwa anakunyonya before. She's no longer sweet, she's no longer good, she's no longer even present wakati mnadinyana. Dalili tisa, mwanamke amechoka na wewe. Welcome to my YouTube channel. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell. Mr. Kuni is my YouTube channel. Dalili tisa, bibi yako, girlfriend yako amechoka na wewe. Sign number one, ni mbaridi kwa bed, hana shughuli na kile kitu ambacho unachokifanya pale kwa bed. Ukimuitisha anakupea tu, she does not participate. Vile alikuwa anakupatia style moto moto, ulikuwa unasikia kuma ni tamu, ulikuwa unasikia ako wet, ulikuwa unasikia iko tight, alikuwa anakukiss, anakunyonya, anakublow job, but nowadays hana shughuli na hiyo kitu kabisa. Usipomuitisha hakuitishi, hakuoneshi dalili yoyote. Huyo ni mwanamke ambaye amechoka na wewe. Number two, not giving you attention like before. Hana shughuli na wewe kabisa, leave alone the bed. Zile attention ambazo alikuwa anakupatia, not anymore. No more attention from her. Hakujali tena. She does not care about you anymore. Ile yenye ati ana babe uko wapi? Babe umekula? Babe nikuwekee maji ya kuoga? Babe nikupasie nguo? Ama hata asipo kuongelesha lakini anafanya. Not anymore. Number four, no more efforts. Hatii bidii kwa kitu yoyote. Hana morali tena kwa zile vitu ambazo alikuwa anakufanyia ama alikuwa anafanya pale kwa nyumba. Hana hiyo morali. Unarudi kwa nyumba unapata hata hakujapikwa. Na kitambo kulikuwa kunapikwa, unapata chakula iko tayari. Unakuja kwa nyumba unapata nyumba imechakaa tu, na yuko si ati hayuko. No more efforts. Alikuwa anakusupport na ideas, but today not anymore. Huyu mwanamke amechoka na wewe. Number five, she's too relaxed. Hana stress, hana shughuli, too relaxed. Yuko tu. You'll start feeling the gap. Unaanza kuhisi ni kama kuna disconnection in between the two of you, na hiyo disconnection is very big, too dangerous. Usipochunga unampoteza mwanamke. Maybe kuna mambo ambayo unafanya, amejaribu kukuongelesha lakini hauna shughuli, anajaribu kukufuatilia hautii maanani, utaanza kuona disconnections kutoka kwake. Number seven, she'll stop cooking your favorite food. Anajua chakula chako ambacho ni your favorite, anaacha kukupikia because she does not care. Communication, alikuwa na communicate vizuri sana, mlikuwa mnaongea vizuri, chats, calls, messages, lakini unaanza kuona communication inadidimia. Hata kuongea pale kwa nyumba anaongea kidogo sana na ametulia. Unamuuliza swali anakujibu amenyamaza. Usipomuuliza kitu hakujibu ama aongei, ni hivyo. Can you imagine una no more favorite food na mtu akunyamazie? Unaona fikiri huyo mtu unaweza kuwa unafikiria anafikiria nini? Sio anaweza kuwa anataka kukunyonga huyo. You have to be careful bro. Ukiona dalili kama hizi, wewe jua huyo mtu amekuchoka. Is either anaweza kukunyonga ama akuondokee. Number nine, you are not her priority.
Ile alikuwa anaweka mahitaji yako mbele yake, lakini nowadays anajishughulikia na hata wewe hana shughuli na wewe. You are not her priority anymore. The moment unaona hizi dalili, jua tu hapa kimeumana. Step back and start looking where the or start checking where the problem is coming from before it's too late. Because ukianza kugundua kama imechelewa, hapo ndio mahali tunatupa mbao. Hapo ndio mahali huwa tunatupa mbao. Una realize your mistake when it's too late. These signs ni za kukuwezesha uweze kujua mambo mapema, ndio uweze kurekebisha mahali ambapo unaona kuna shida, because ukiassume by the time unafunguka macho itakuwa too late, and when it is too late itakuwa ngumu sana kumreverse akili yake irudi ikue like before. Inakuwa ngumu sana tena sana. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?